Bado uko kwangu,
Nimezungukwa na nguvu zako Yesu.
nimezungukwa na nguvu zako
Wewe Bwana, kweli Bwana, rafiki mwema.
wewe Yesu, urafiki
Yeah.
karibu.
Yesu, ukae kwangu siku zote
Simama tu mbele za Bwana siku zote Bwana, maishani mwangu
maishani mwangu.
karibu
Yesu, ukae kwangu siku zote
Yesu siku zote Bwana, maishani mwangu
maishani mwangu, uwe wangu daima,
uwe wangu, ninaomba uwe wangu,
uwe wangu daima,
ninaomba uwe wangu,
uwe wangu daima,
niwapo kazini uwe wangu Bwana,
uwe wangu daima,
niwapo masomoni Bwana wangu,
uwe wangu daima,
kwenye ndoa yangu uwe wangu Yesu,
uwe wangu daima,
ninaomba uwe wangu,
uwe wangu daima,
ninaomba uwe wangu.
uwe wangu daima.
Makofi mengi kwa Bwana pale. Ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Unaweza ukaketi vizuri sasa. Nisaidie hii mic ikae vizuri kidogo, kwa maana kuiongezea sauti tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa neema na kibali cha kuweko tena hapa leo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Kumbe Jumapili ni kesho kutwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na somo letu la namna ya kushughulika na vifungo vya aina mbalimbali vya nafsi. Namna ya kushughulika na vifungo vya aina mbalimbali vya nafsi. Jana tulikuwa tunaangalia zoezi la madhabahu na kuna mahali tuliishia hatukufika mwisho. Na mimi nataka twende hatua nyingine tena leo, tuitizame madhabahu, kwa sababu nilikueleza siku ya kesho ya Alhamis tutakuwa na maombi maalum na muda mwingi tutautumia kuomba. Muda mwingi tutautumia kuomba ili kushughulika na hizo madhabahu ambazo zinaweza zikawa kikwazo kwenye nafsi yako. Na kuna vitu vichache nataka leo tuvitizame vinavyoweza vikatusaidia ili kesho tupate nafasi ya kuomba vizuri, ili utakaporudi nyumbani uanze kujiandaa vizuri kutizama mambo kwa jicho la kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yako mambo nilianza kukueleza jana habari ya madhabahu zilizoko kwenye familia ambazo zinatutengenezea kiunganishi kati yetu sisi wanafamilia na ile familia husika. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nirudie kulisema hili jambo vizuri sana ili ulielewe, na naomba unisikilize vizuri sana ili unielewe. Nilikwambia jana, kila familia inayo madhabahu ambayo hiyo familia inaitumikia. Kila familia ina madhabahu ambayo inaendesha mambo yake kupitia hiyo madhabahu ya hiyo familia. Tunaenda sawa? Na nikakueleza kwenye kila familia kuna roho ya mizimu ndani yake. Kwenye kila familia kuna roho ya mizimu ndani ya familia. Ile mizimu kazi yake nini? Kazi ya ile mizimu ni kuzichunga zile familia au kuchunga wanafamilia walio chini ya hiyo familia. Na nikakueleza mambo kadhaa wa kadha jana, na tukamtolea mfano ndugu yetu hapa Chengula, nikawa kueleza vitu vingi kupitia yeye. Lakini kuna tabia ambazo zinaendana na familia au na koo unayotokea. Kwa mfano, mimi ni Fungo, wakina Fungo wako wengi. Haijalishi amezaliwa wapi, haijalishi amezaliwa kwa nani, ziko baadhi ya tabia utaona sisi wakina Fungo tunafanana. Kwa nini? Kwa sababu ya lile jina tunaloitwa, linaloitwa Fungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye jina la Fungo kuna vitu vimebebwa. Kwenye jina la mtu yeyote kuna vitu vimebebwa, vimefungamanishwa na jina la mtu yoyote. Ndiyo maana ni hatari sana kuzaa mtoto alafu utegemee jina la kuokota. Bwana asifiwe. Haleluya. Unazaa mtoto alafu jina la kumpa mtoto wako unaenda mahali unaliokota unampa lile jina. Kwenye jina la mtu kuna tabia. Nafikiri ni jana ujuzi nilikuuliza hili swali kwamba kila mtu anayo majina matatu, si ndio? Ngoja nikueleze majina matatu tafsiri yake ni nini. Jina la kwanza la kwangu la Emmanuel limebeba tabia za kinaima. Wakinaima wote tuna tabia tunazofanana. Ukiona kuna mambo hatufanani, ni vile kuna kaneema ka Mungu kameingia mahali, ndo kanaanza kutuokoa. Unaachana na zile tabia za kinaima. Ndio maana nawaambiaga watu saa nyingine, ukitaka kuolewa na mwanaume anaitwa Ima, fikiri mara mbili mara tatu na ujipange. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu ya aina za tabia ambazo hawa wakinaima wamewekewa ziko kwenye jina. Tunaenda pamoja? Kuna tabia za pili unazikuta kwenye jina la baba yangu, anaitwa Albert, na yeye alikuwa na tabia zake alizojiokotea mwenyewe kulingana na mazingira aliyolelewa na alivyoishi. Zile tabia za Albert na zenyewe zinakuja kwa huyu mtoto ambaye ndo mie, na beba tabia zingine za baba yangu. Kwa hiyo nina tabia za kwangu zinazokuja kulingana na jina ninaloitwa, lakini nina tabia za baba yangu mzee Albert. Alikuwa ana tabia gani? Kama alikuwa mlevi, alikuwa mzinzi, alikuwa mtu wa ovyo, alikuwa yuko vile, zile tabia zinakuja kwangu na mimi naanza kuishi nazo, natembea nazo. Tabia za tatu naenda kuziokota kwenye jina la ukoo la kina Fungo. Akina Fungo wana tabia gani? Hivi vifurushi vyote vya jina la kwanza, la pili, la tatu, vyote vinaniangukia mimi. Kwa hiyo unakutana na mtu ambaye ana sampuli ya tabia za aina tatu tofauti, alafu unatakiwa kuishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo jiangalie, Unakutana na mtu mwenye tabia za aina gani, mwenye hali ya aina gani, mwenye kiwango cha maisha cha kiwango gani. Kwa hiyo unapoanza kumshughulikia, haunishughulikii tu mimi kama Ima. Kuna Albert yuko ndani yangu, lakini kuna wakina Fungo wako ndani yangu. Kwa hiyo sasa wewe na wewe unazo tabia. Sasa angalia, nilikuonyesha jana ule mstari unasema alivyo binti ya mtu ndivyo alivyo mama yake. Kwa hiyo una tabia za kwako, za baba yako na za ukoo wako, jumlisha tabia za mama yako ambazo na zenyewe unakuwa nazo. Mama yako alikuwaga malaya, usitegemee wewe unaweza ukasalimika kwenye yako ka point. Lazima na wewe utakutana na hiyo ngoma, utajikuta na wewe kuna aina ya maisha fulani unaweza ukajizuia mpaka mahali fulani, lakini ghafla kale katabia kanaanza kukufuatilia. Umejitunza, umeenda, umeingia huku, umeingia kule, ghafla umeingia kwenye ndoa. Hujawahi kuzaa nje ya ndoa, lakini mama yako aliwahi kuzaa nje ya ndoa. Hujazaa nje ya ndoa sawa, lakini li mwanaume ulilolibeba sasa lina mambo ya hovyo kiasi ambacho inakutoa kwenye ndoa. Hukai na mwanaume, umekaa na mwanaume huyu imeshindikana, amekuja yule imeshindikana, amekuja yule imeshindikana, mpaka saa hii una wanaume watatu, wanne, watano. Nini kinakusumbua? Ni tabia ziko kwenye ukoo, tabia ziko kwa mama, tabia ziko kwa baba. Nini unashughulikia? Zilienda kwenye nafsi ya mtu zikafunga pale. Mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna tabia zinaingiaga kwenye jina lile la kwanza, zinaitwa tabia za eneo. Bwana asifiwe. Tabia za nini? Za eneo. Eneo unalokaa lina tabia gani? Unakaa Ubaruku, kuna tabia gani? Unakaa sijui Mbalali, kuna tabia gani? Unakaa mimi sijui mitaa ya hapa, unakaa sijui mtaa gani, kuna tabia gani? Zile tabia za kwenye eneo ziko kwenye ardhi, zinachomoka kwenye ardhi, zinakuja kwako. Na ndio maana wewe angalia, inawezekana hapa pakawa na vitoto vingi visivyojulikana baba yake yupi, mama yake yupi. Kwa nini? Kwa sababu ni tabia ya eneo. Eneo linaitwa nini? Linaitwa Mbalali, limepakia tabia, na wewe unaishi juu ya hiyo nchi inayoitwa Mbalali. Angalia ndoa nyingi unaweza kukuta zinakufa nini? Tukivuna mpunga, wanaume wanakimbia ndoa zao, wanaenda wanatafuta wanawake wengine. Mmefight msimu mzima, wewe na mume wako mmepambana, ghafla umevuna, mume wako anakuwa bouncer kwenye mavuno. Nini? Haka katabia kanaendana na eneo. Sikiliza huyu, utaona shida hiyo hiyo, sikiliza yule, shida hiyo hiyo, familia ile shida hiyo hiyo. Shida iko sehemu gani? Ni tabia zimefungwa kwenye eneo. Ili uweze kutoka kwenye hizo tabia, lazima ucheki nafasi ya nafsi yako iko sehemu gani, ili uanze kujiachanisha na hiyo madhabahu, ili kuachie huru. Bwana asifiwe. Mnanielewa pale? Tunaenda sawa sawa? Hivi vitabia vya eneo ndio vimewakwamisha watu. Ulikuwa unakaa mtaa fulani, ulikuwa mpole sana, watu wanakusifia, umetulia, umehama huo mtaa, umehamia mtaa mwingine, ndio umeenda umekuwa mbea, umekuwa ni mtu ambaye haijulikani. Wewe ukiamka tu asubuhi umeshanyanyuka, umeenda kwa jirani yako kumtembelea. Best, nimekuja tu kukusalimia, nije tukae tupige story. Unamsaidia kuosha vyombo, unamsaidia kuchambua matembele. Wewe nyumbani kwako hujaosha vyombo, hujatandika kitanda, haujui mchana unakula nini. Huko mtaa wa pili tayari umeanza story kwa rafiki yako, kwa best yako. Nini? Ni tabia za eneo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kuona watu ambao anatembelea na anambia sikiza, kesho naenda mjini nisindikize. Anaambia haina shida. Wewe niambie tu saa ngapi? Saa 2 asubuhi tunaondoka, hamna shida, tutaondoka wote. Unajiuliza, huyu amekubali kirahisi.
Twende wote mjini kesho. Anaenda kufanya nini hujui. Anakukokota tu kama mlevi fulani hivi. Twendage. We unanyuka unaenda. Unaenda mjini kwa nauli yako, unarudi kwa nauli yako, umekula kule mjini kwa hela zako, haujui nyumbani kwako kukoje. Unarudi ghafla, ndoa inasumbua. Mume wako kawa mkali. Nilimsindikiza shosti kwenda kule mjini. Shosti mnaenda kufanya nini? Hauelewi nini? Tabia za eneo zimekusomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Tabia za nini? Za eneo zinakubeba, zinakusukuma kwenda mahali. Sasa hizi tabia ndo huwa zinawafunga watu, hawaendelei. Jiangalie matumizi yako ya fedha unazopata yako kwenye vipaumbele gani, ndio utakuja kuelewa kwamba okay, na ndio maana mpaka leo unaishi maisha unayo yaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sijui kama unaelewa sawa sawa. Unaweza kukuta unakaa kwenye kamtaa ambako mpaka leo shamba hiyo mahali umejenga nyumba yako ni kiwanja cha urithi. Wewe kama wewe hujawahi kuwa na shamba lako, hujawahi nunua shamba, huna kiwanja, kila kitu ulirithi, yani tu vikoge hapo ulivikutaga ndio unaendelezaga hapo hapo. Hakuna akili inayofunguka kusema kumbe na mimi natakiwa nitafute vya kwangu, kumbe na mimi natakiwa ninyanyuke nitoke hapa niende sehemu nyingine. Na ndio maana kuna maugomvi makubwa sana kwenye familia, kwa sababu mko 9 kwenye familia, mnamiliki eka 2, kila mtu anazitolea macho hapo hapo. Mnaanza mnalogana nyinyi kwa nyinyi, mnagombana nyinyi kwa nyinyi. Shida iko sehemu gani? Tabia, madhabahu ya mahali imewagandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Sasa ukirudi kwenye hizi madhabahu, kwenye hizi tabia za aina tatu, madhabahu inapojengwa mahali, kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 9 mstari ule wa 7, Mambo ya Walawi sura ya 9 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Haruni, ikaribie madhabahu, uitoe sadaka yako ya dhambi na sadaka yako ya kuteketezwa, ukaifanye upatanisho kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya watu, nawe uitoe hiyo dhabihu ya watu ukaifanye upatanisho kwa ajili yao, kama Bwana alivyoagiza. Mambo ya Walawi 9 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kutoka hapa kesho? Bwana asifiwe. Kama unatamani kufunguliwa, huu mstari una muhimu sana. Yaani huu mstari huu ni wa muhimu sana, kwa sababu nikianza kukuchambulia huu mstari utauelewa vizuri. Huyu ni Mungu anamwambia Musa. Musa akamwambia Haruni, ikaribie madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ikaribie nini? Madhabahu. Uitoe sadaka yako ya dhambi na sadaka yako ya kuteketezwa, ukafanye upatanisho kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nafsi yako. Kwa ajili ya nafsi. Manake anamwambia chukua hiyo sadaka ilete kwenye madhabahu. Utakapokuwa unaikaribia madhabahu, utakapoachilia hiyo sadaka kwenye hiyo madhabahu, itafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yako. Tunaenda sawa? Hiyo moja. Bwana asifiwe. Jambo la pili anamwambia na kwa ajili ya watu, sio tu peke yake, kwa ajili ya nini? Ya watu. Tunaenda sawa? Nawe uitoe hiyo dhabihu ya watu ukaifanye upatanisho kwa ajili yao, wapatanishe na hao watu kwenye hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Wapatanishe na hao watu kwenye nini? Kwenye hiyo madhabahu.
Alifanya nini hapa Musa? Huyo Haruni alikuwa anamwambia kitu gani Musa? Hii ndiyo madhabahu. Tunaenda sawa? Hii ndiyo nini? Madhabahu. Musa anampa maelekezo Haruni, anamwambia karibia hiyo madhabahu. Hapo Musa sadaka, Haruni ana sadaka ameishika mkononi. Anamwambia hiyo sadaka utakayoachilia ina kazi inaenda kuzifanya. Kazi ya kwanza itakuunganisha wewe na hii madhabahu, inaiunganisha nafsi yako na hii madhabahu. Ikishamaliza kuunganisha nafsi yako na hii madhabahu, hiyo hiyo sadaka itawaunganisha watu ambao hawapo saa hiyo kwenye hii madhabahu, hawako hapa. Lakini Haruni anapoenda kwenye hiyo madhabahu, amewabeba watu kwenye kichwa chake, amewabeba watu kwenye ufahamu wake, amewabeba mashangazi, amewabeba mke wake, kabeba watoto wake, kabeba wajukuu, kabeba watoto ambao hawajazaliwa, wako hapa kwenye hii madhabahu. Anapopeleka hii sadaka kwenye madhabahu, Mungu anamwambia fanya upatanisho na hao watu ambao hawako hii saa hii. Nini kilitokea? Wewe wazee wako hapo zamani, wakati wameenda kwenye madhabahu za kwenu kwenda kutambika, kwenda kuweka vitu, wanapotambika kwenye hizi madhabahu walikuwa wanafanya upatanisho na wao kwanza, lakini na nyie ambao aidha ulikuwa umezaliwa au hujazaliwa, ukaunganishwa na hii madhabahu. Sasa hii madhabahu imebeba vitu gani ndani na ina Mungu gani inayemtumikia? Ndio huyo wewe leo unayepambana naye, ndio huyo wewe leo unayeshindana naye. Unashindana na Mungu wa hii madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu uliunganishwa na wazee wako. Mimi niliunganishwa na kina Fungo kwenye hii madhabahu. Wakati wa kina Fungo wanajenga hiyo madhabahu yao, wanaitengeneza madhabahu yao, huyo mtu aliyeitwa Fungo huyo ndio huyo akachukua hiyo madhabahu akatuunganisha wote. Mimi nimeunganishwa, wanangu wameunganishwa, wajukuu wataunganishwa, hawatatoka nje ya mstari wa hiyo madhabahu mpaka ametokeza mtu mmoja akasema napasua, hatutakuwa naunganika tena. Tutakapogeuza kibao tukatafuta madhabahu nyingine tukaenda kujiunganisha nayo. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Ndio maana wewe una madhabahu umejiunganisha kutoka kwenu huku, ndio hiyo madhabahu umejiunganisha nayo, unatembea nayo. Unapoolewa unakutana na mwanaume ambaye na yeye ana madhabahu yake huko kutoka alikotoka, ana mamikosi yake, ana mabaraa yake, ana mashida na matatizo aliyotoka nayo ya kwenye madhabahu yao na kwenye ukoo wao. Na wewe una matatizo yako ya kwenye ukoo wako, mna makesi yasiyoisha, mnakutana pande mbili, mnaoana, mnafunga ndoa, mnazaa mtoto ambaye ana muunganiko wa baraa la kutoka kwa kina upande wako, ana baraa la kutoka upande wa pili. Huyu mtoto akizaliwa anakuwa kwa shida, kwa sababu kuna vitabia vingine vya baba, kuna vitabia vingine vya mama. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kuchapa fimbo mtoto haelewi darasani. Jiulize, wewe ulikuwa unaelewa? Wewe ulikuwaga yani lile lijitu alielewekaki, mara darasani, mara umetoroka, mara umeenda kwa wanaume, umelala huko huko, umerudi asubuhi, umesumbua wazazi. Hayo ni mbegu ulikuwa unapanda, unakuja kuiona kwa watoto wako, unawashikia kiboko hao watoto. Wewe hizo tabia ni zako. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Vile wewe umeishi, vile wewe umekuwa, vile umeenenda, vile baba yake amekuwa, vile baba yake ameishi, vile baba yake amenenda, ndo na wewe na huyo mnayemzaa ndo anakuja kuwa hivyo hivyo, anaanza kutembea hivyo hivyo, anakuwa jeuri, anakuwa ana kiburi, anajibu watu hovyo. Saa hii sikiliza, nawaambiaga mabinti wengi na watoto vijana, saa hizi si unajibu vibaya, si unawajibu watu ovyo, haina shida, watakuvumilia. Hiyo ni mbegu unapanda. Utakuja kuwa na mtoto na wewe atakujibu mpaka utajiuliza, hivi nilimzaamie kweli? Nini? Ile ile uliyoifanya wewe ndio hiyo atakuja kufanya wanao.
Bwana Yesu asifiwe. Saizi ukishauriwa, ukiambiwa binti au kijana, hii kitu hakifai, na wewe umepitwa na wakati, iko hivi, iko vile. Sawa, si unakuja kuzaa na wewe, na wewe utazaa, utakuwa na watoto, watakufanyia yale wewe uliwafanyia waliokutangulia. Wewe ndo watakunyoosha, hutaamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Kama ambavyo saizi wewe mama unahangaika na binti yako, yani mimi binti yangu huyu, yani mimi mtoto wangu huyu, vile anakusumbua ndo wewe pia ndo ulifanyaga hayo. Sema tu saizi kwa sababu umepata kaneema, unakuja kanisani, unajiona umeokoka, unajua mimi nimeokoka. Sisi na wewe ulifanya hayo mambo ili mtoto wako yasimfikie. Umechukua hatua gani? Ndio lazima uanze kuomba. Ndio kazi ya maombi ya kesho, kwenda kuanza kufuatilia, mimi nilikuwa naishi maisha gani, baba yake aliishi maisha gani, mjomba wake aliishi maisha gani. Haya maisha hatuyataki yaende upande wa pili, haya maisha siyataki yaende kwa watoto wangu. Hata mimi ninazo tabia nimekuwa nazo kabla sijaokoka. Hizo tabia sitaki mwanangu zimkute, sitaki watoto wangu waende kwa nazo. Nimekuja kujua tabia za mama hao, sasa hii nimeshaanza kuishi naye. Sitaki zile tabia ziende kwa watoto wangu, ziishie kwetu. Yaani sisi sasa hivi tunapambana kuzuia haya matabia yasije yakavuka. Yaani kama vile tumekaa, tumeweka doria, tumeweka wigo, kuna katabia tukikaona kwa mtoto tunaenda haraka, kwa jina la Yesu, weka tabia, toka. Nini? Tunazuia zisihame kwetu, zikaenda kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana saa hizi mimi nimekuwa nikwambia hata mabinti wengi na vijana wa kiume, unataka kuolewa? Simple. Usimwangalie tu kwanza huyo mwanaume, waangalie na watoto wako kwanza, watakaofuata baadaye. Unataka watoto wawe na tabia gani? Chunguza kwanza mama yake na baba yake. Yaani jichunguzeni nyie, mnataka kuzaa watoto wa aina gani? Alafu ndio ujue unatafuta mwanaume wa aina gani. Bwana asifiwe. Nirudie. Mwambie binti yako akitaka kuzaa watoto wa aina gani, hachagui baada ya kuolewa, anachagua kabla hajaolewa. Anachaguaje? Anachagua kwa kuchagua mwanaume ambaye anaweza akawa na hizo tabia. Au kama ni kijana wa kiume unataka watoto wako waje kuwa na tabia gani, angalia msichana gani unamuoa ili ndio ije kuwa matunda hizo tabia. Wewe na mchumba wako mmekutana baa, unategemea watoto wako mje mkutana wapi? Hilo ni tabia za watoto wako. Yale maisha umemwona hapo kasichana leo, unamtolosha huyo msichana na anakusikiliza kweli, unamchukua, unatoka naye, unampeleka guest, unalala naye, unamtoa, anatoroka kwao. Hizo ni tabia za mtoto wako hapo baadaye zitakunyoosha. Sasa hivi tunajiona wajanja kwamba sisi ni wasela, tumenywana hapa au kwenye majaruba ya mpunga, tumelala huko, tumerudi. Tukirudi hapa tunajiona sisi ndo sisi. Haina shida, hizo ndo tabia za watoto wako hapo baadaye. Hauchagui. Nisikizeni mabinti na vijana wa kiume, hauchagui tu mume au mke, unachagua baba wa watoto wako, unachagua mama wa watoto wako. Usifikiri, yani usijiangalie wewe wakati unatafuta mume, muangalie na watoto wako. Usijiangalie wewe wakati unatafuta mke, angalia na watoto wako, kwa sababu huyo unayemleta ndo mama wa watoto wako ambao hawako leo. Huyo unayekubaliana naye ndo baba wa watoto wako ambao hawako leo. Sasa chagua ovyo, utakuja kuclaim namba za watu wa ustawi wa jamii zote. Kila akitokea mtumishi, mtumishi naomba unisaidie, mume wangu hatunzi ndoa, mume wangu kanitelekeza, mume wangu mlevi. Sikiliza, hawa watoto hawa, mkisha kuwa na watoto, sikiliza, saa hii mnatafutana, mnaelewana, mko mtu mbili, hamjaongeza kiumbe watatu. Mna kiumbe watatu anakuja kuongezeka, mna kiumbe wanne atakuja, mna kiumbe watano atakuja. Huyo mwanaume ana uwezo wa kuhendo mkisha kuwa watu 6 7. Huyo mwanamke ana uwezo wa kuhendo mkisha kuwa watu 6 7.
Haui tu mke, unakuwa mama. Haui tu mume, unakuwa na baba. Cheo cha baba ni tofauti na cheo cha mama ni tofauti. Majukumu ya mama ni tofauti na majukumu ya mke. Majukumu ya baba ni tofauti na majukumu ya mume, hayafanani. Sasa wewe tafuta mume afu sahau kutafuta baba. Tafuta mke sahau kutafuta mama. Takula kwako. Kama mnioni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hii saa hii watu wengi tunapata nayo shida. Tulichagua mke badala ya kuchagua mama wa watoto. Umechagua mume badala ya kuchagua baba wa watoto. Yaani wewe uliishia tu kigezo kimoja. Ukaishia hapo hapo. La sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Huyu mwanaume hajali watoto wake. Huyu mwanaume anakaa huko, akikaa baa anakula nyama, huku nyumbani anatusahau. Yaani sisi tupo tu hivi na hivi. Nini? Ulichagua mume, haukuchagua baba wa watoto. Ulitakiwa uchague na baba wa watoto ambaye akisimama kama mume wako anakaa sawa sawa, na akisimama kama mke wako anakaa sawa sawa. Nini? Madhabahu. Ndio hizo tabia ziko kwenye madhabahu. Unapoenda kufanya hizo selection unaangalia vitu gani zaidi? Nishawacha hoi tayari. Watu wa Mbarali bwana. Yaani kama vile vitu vigeni, kumbe vitu mnavyo kila siku. Hamjaisikia vitu? Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia ukiuelewa huu mstari vizuri umewin. Kwamba kuna mahali wakati babangu anaenda kufanya ibada za sanamu huko polini, mimi sikuwepo ndio, lakini aliniconnect na mimi, na mimi aliniunganisha hapo hapo. Ndio hiyo maisha unapambana saa hizi mzigo utoke. Yaani wewe unaenda, yaani kama uzuri mimi namjua huyu jamaa hata kabla hatajaoa. Yaani kama saa ile mmekaa na mke wako, mmekutana pale chuo, mkiangaliana hivi, best si na nini na nini na nini, mkaachana, akasema mimi nataka niolewe na huyu mkaka anaombaga ombaga sana huyu dada. Watu akasema anaolewa na anayeomba. Akifika humu ndani anakutana na maisha tofauti. Anakutana sasa na sample za kina Msigwa. Ndio atakapozielewa vizuri akina Msigwa ni wakina nani. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani anaanza sasa unajua mimi nilijuaga tu ameokoka, haya malosi hakujua kwamba wakina Msigwa, yani wakina Msigwa hawa, yani wana haya, wana hiki, wana kile, wana lile, wana lile, halikuwa hayajui maskini ya Mungu dada wa watu. Na ndo kaja pap, afu kaambia Msigwa kabadilisha gea hewani, nataka kuwa mchungaji. Sasa baba unataka kuwa na mchungaji eh. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Nini anakutana nacho? Inawezekana hayakuwa matarajio, hayakuwa mategemeo. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naambiaga mke wangu, yani kama ile saa umeanza kunionaona hivi ndio unaweza kaanza kunipigia hesabu ukasema tu nimekubali, usijue aina ya maisha mimi nayokuja kuishi ndio inakula kwako. Inakula kwako. Kwa sababu sisi wengine yale mapenzi ya baby, dear, honey, swi nini, inawezekana kwa mwaka mzima ukakutana nayo kwa wiki moja. Bwana asifiwe. Ukakutana nayo kwa wiki. Bora Atanasi amejisemea mpaka mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Tunafanya semina hapa tunamaliza na nyie, si ndio? Tukitoka hapa sisi tunaenda Tanga.
Tunaenda wapi? Tanga. Bwana asifiwe. Tukitoka Tanga tutakuwa Mafinga mwezi wa 7 hiyo tayari. Tuko sawa? Tukimaliza Mafinga tunarudi Iringa, ila tunakuwa semi na sehemu nyingine kule kule Iringa, Mtela. Tukimaliza Mtela tunarudi sehemu moja pale mjini tu Kigamboni. Tukitoka Kigamboni Kahama. Tunakuja kurudi Iringa mwezi wa 9, tarehe 4, tarehe 5. Amekutana na mimi lini? Kwa kama alikuwa anaolewa, asemage tu nikikaa hivi niko na bebi wangu, ndio imekula kwake. Bwana asifiwe. Na kueleza ukweli, yani muda wa sisi kuja kukaa mimi na watoto na familia vizuri tukaenjoy ni mwezi wa 12. Na wenyewe mpaka tufute ratiba za semina za mwezi za tarehe 25 na za Christmas. Tusipofuta hizo, imekula kwake, imekula kwetu, tutakutana Januari. Bwana asifiwe. Haya yote alitakiwa awe anayajua kabla hajaolewa, hajasema nimekubali. Ye kaenda kwa spidi tu haraka haraka, kakaangalia kakakaka kalivyo ka handsome, nimekubali. Haya. Na alijisemea ndivyo Mungu ani na kweli Mungu amsaidie. Na we mwenyewe unajijua saizi umeshatoka kwenye upendo, unajiishia ndio kwenye Mungu na anisaidie. Ndoa nyingi saa hizi zimeondoka kwenye upendo, ziko kwenye ile level ya ndivyo Mungu anisaidie. Saa hizi tumebakiza tu na ndivyo Mungu anisaidie. Kwa hiyo tukiamka asubuhi, ndivyo Mungu atusaidie. Ikifika mchana, ndivyo Mungu atusaidie. Yaani mnakutana na mambo magumu, hutoki kwa sababu ndivyo Mungu anisaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shida ni nini? Ni hii madhabahu imefunga nafsi. Sasa unisikize ngombe kitu kingine kwa leo. Kwenye kila madhabahu inapofanyika ibada, sio tu nafsi inafungwa, kuna maagano huwa yanafanyika kwenye hizo madhabahu. Kwa kitakachokuwa kinakufuatilia baada ya hapo ni ile nguvu ya maagano yaliyofanyika kwenye hiyo madhabahu. Una maagano ya kwenu, una maagano ya huyu, una maagano ya huyu, una maagano ya huyu. Nawaambiaga watu mara nyingi iko hivi. Mimi leo ninaoa, si ndio? Nimeoa, si ndio? Mke wangu niliyemwoa sio mwanamke wa kwanza kumwambia nakupenda. Sawa eh? Sio mwanamke wa kwanza. Alishakuwepo niliyemwambia ninampenda kabla yake. Sawa? Na huenda kuna wengine niliwaambia nitakuoa, agano. Sikumuoa. Akaja mwingine, sijamuoa. Kaja mwingine, sijamuoa. Kaja mwingine, sijamuoa. Anakuja huyu wa mwisho, anaolewa. Nina maagano mangapi? Manne, matano nyuma huko. Bwana asifiwe. Kwa unaingia kwenye ndoa utayari una maagano kadhaa na wanaume kadhaa, una maagano kadhaa na wanawake kadhaa, halafu unataka hili agano la sasa hivi ndio libakie kuwa salama. Haliwezi kuwa salama. Bwana asifiwe. Haliwezi kuwa nini? Salama. Sikia nikwambie kitu mama. Mume uliye naye anayo maagano, alishaingia na watu. Unapoingia agano, nafsi ndio inaunganishwa na lile agano. Mwangalie Mungu anachomwambia Musa hapa, anachomwambia Haruni. Hii unapofanya hii ibada kwenye hii madhabahu, unafanya upatanisho kwa ajili ya nini? Nafsi yako. Kwa ile nafsi ndio inaunganishwa na ile madhabahu ya huyo mtu. Tunaenda sawa? Unaolewa na Atanasi.
Sawa? Nafsi ya Atanasi iko kwa mwanamke anaitwa Anita. Ila wewe nani si Joyce ndo amekuoa. Ila nafsi ya huyu nani? Kwa Anita. Sikiliziaga hiyo show humo ndani. Mmekuja mpaka kanisani, mmefunga na ndoa. Ukivurunda kidogo, angalia anavyokukosoa. Utajuaje kama nafsi yake iko na wewe? Angalia vitu gani atakuwa anavisema kwenye kukukosoa. Ah, yani ningejua nilifanyaga tu uzembe mwenyewe. Yule mwanamke niliyemwacha yule. Ameshawaga na mwanamke anaitwa Anita wewe. Ukiona tu huyo Anita anatajwa tajwa mara kwa mara, best yangu wewe unaishi pale na limsukule, Anita ana enjoy maisha na mume wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoa nyingi zinavunjika kutokana na hayo maagano watu wameyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kuona unakutana na mwanaume anaanza kukufundisha kuvaa. Yaani anakuambia, natamani uvae hivi, natamani utokee hivi, natamani uwe hivi. Maana yake nini? Ana picha ya mwanamke kichwani, anakulinganisha na mwanamke aliyeko kichwani kwake. Kwa hiyo anakulazimisha ufanane sawa na yule aliyoko kichwani. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh. Maagano. Yale maagano ambayo huyu mwanaume aliingia au huyu mwanamke aliingia ndo ambayo yatampa shida. Nisikilize. Wewe umeolewa vizuri. Mmekuja kanisani, tumepiga vigelegele, tumekula wali. Mnarudi nyumbani, mume wako yuko bize na simu yake kila muda, kuna watu wanachati nao, anawapa muda zaidi kuliko wewe. Wale watu wana nafsi yake, wewe huna nafsi yake. Wale ndo wamekamata nafsi yake, wewe hujakamata nafsi ya mume wako, kwa sababu aliyekamata nafsi yako ndo atakaye kutumikisha. Aliyekamata nafsi yako ndo atakaye kuwa unamtumikia. Aliyekamata nafsi yako ndo utampa muda wako. Mmenielewa eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niwape mfano wa kanisani. Kabla ya kuwepo mchungaji Msigwa hapa palikuwa pana mchungaji kabla yake, si ndio? Angalia, kama yule mchungaji alikamata nafsi za kwenu nyie wote, ameondoka sasa, si ndio? Msigwa anakuja na ana taratibu zake na mambo yake. Kuna vitu akifanya wazee wa kanisa wana angekuwepo, aliyekuwepo hapa alikuwa ni mchungaji nani kabla yake? Mwema, si ndio? Namfahamu. Sasa angekuwepo mchungaji Mwema hapa asingefanya hivi. Kila muda unamkumbuka mchungaji Mwema. Yaani angekuwa Mwema hapa asingefanya hivi. Yaani Msigwa akihubiri tu hapa unasema angekuwa Mwema asingehubiri hivi. Angekuwa Mwema asingefanya hivi. Nini? Kanafsi kako kameondoka na Mwema. Bwana asifiwe. Yaani wewe uko tu hapa kanisani, yaani upo tu, yaani wewe unakujaga tu kanisani. Kila muda ukikaa unampigia simu mchungaji, mchungaji wa kweli, tumekumisi sana, tumekukumbuka sana, hakuna kama wewe. Nini? Anapoondoka ameondoka na nafsi za watu wote, ameondoka nazo, ndio ameenda nazo huo usharika yuko huko. Na yeye kule akifika anakuta wale wa Kristo walichukuliwa na nafsi zao na mchungaji aliyeondoka, na yeye ana kazi, anawaongoza watu ambao hawako kwenye mioyo yake wala yeye hayuko kwenye mioyo yao. Ndio unakuta mchungaji mwaka wa kwanza anahangaika kupambana na sijui na kikundi gani, apambane na fellowship, apambane na wazee wa kanisa, apambane na idara sijui ya vijana, sijui idara hii mwambie hivi. Mchungaji anafika anaambia haya mapato haya hayakuhusu, hizi kazi zote za idara, hizi kazi zote za mtaani, wewe mambo mengine hayakuhusu, wewe fanya kazi zako. Nini? Hawa watu hawa nafsi zao. Mnanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Ni sawa na ukute watu Chukua baraza lile la wazee wa kanisa, labda wanaomaliza muda wao, wawe nafsi zao zimekamatwa na mzee wa kanisa huyu. Asipokuja kikao hawafanyi. Wote wamekusanyika, leo tuna kikao cha wazee wa kanisa, yule mzee wa kanisa hajaja, kikao tunaahirisha. Na ukiwauliza wengine za kweli, bwana unajua fulani hayupo, tusifanye kikao, fulani leo hayupo. Nini? Ndo amebeba nafsi za watu wote. Yeye yuko majarubani huko, ndo anatembea na nafsi za watu huko kwenye majaruba huko. Watu yeye anajiendea kwenye majaruba huko, ninyi mmekusanyika huko. Nini? Usharika hauendi kwa sababu waliokamata nafsi za watu hawaji kanisani, wamekaa majarubani. Usharika mchungaji atapambana anavyoweza. Kila akiweka hiki wanamgomea, kila akiweka hiki wanakataa. Mnaweza mkaazimia jambo hapa kuanzia leo, ibada itaanza saa fulani, itaisha saa fulani, tunaweka utaratibu huu. Akija tu huyo mzee ambia mchungaji, hicho kitu hakiwezekani, haiwezekani. Wale wale waliokubali kwa mchungaji wanasema, ila kweli bwana mchungaji, hilo hata fulani ameshauri hilo jambo haliwezekani. Nini? Nafsi. Yule aliyekuja kupindua meza kakamata nafsi za wote. Sasa sikiliza, ukishikwa nafsi yako na mtu, wewe ni kamsukule ka huyo mtu. Msukule tafsiri yake ni mtu ambaye hana uwezo wa kuamua, hana ufahamu, hana chochote. Yeye anabuluzwa tu na yule aliyemkamata nafsi yake hivi anaenda. Ndio unakuwa umefungiwa hapo. Akisema leo hii tunaenda mashariki wote, haina shida, tunaendaga mashariki wote. Akisema mashariki zambi, tunaenda magharibi. Ah, tuendage kweli bwana, kule mashariki tulikosea. Nini? Amekamata nafsi za watu. Na ndio maana mchungaji akiwaambia jamani, kwaya gani? Kwaya gani? Kwaya Dorcas. Kwa Dorcas yeye, kesho nawahitaji hapa saa 4, saa 9 kamili jioni mwepo hapa. Kila mtu anatoa udhuru. Mwalimu wa kwaya akiwaambia kesho nafundisha hapa saa 9 mpaka saa 12, mnasema haina shida, saa 8:30 mko hapa. Ila mchungaji aliwaita hamkuja. Mwenyekiti au mwalimu wa kwaya kawaita, mmekuja. Shida nini? Nafsi zenu zote mmemkabidhi mwenyekiti wa kwaya. Nafsi zenu zote ziko na mwalimu wa kwaya, anawaendesha anavyotaka. Na ndio maana ni rahisi kukuta mwalimu wa kwaya kazaa na mwalimu huyu, kazaa na mwanakwaya huyu, kazaa na huyu, kafanya na hiki, karibu hiki, karibu kile. Kwa nini? Kwa sababu akifika cha kwanza anakamata nafsi za wote. Na akikamata nafsi wote mnakuwa wapole. Kama wale manabii wa Baali wanaochinjwa na Elia, wewe unasubiri tu zamu yako ifike na wewe kichwa kichinjwe. Wewe hujawahi kuona kuna mtu anafanya uovu kanisani, kosa linaonekana la wazi, anatakiwa aonywe. Kuna watu wanasimamia mpaka kucha, haiwezekani, hamna kosa, watafanya kila, yani wako tayari waende mpaka kwa askofu kumtetea huyo mtu aliyefanya uovu. Nini? Ndio wamekamata nafsi zao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si kama mnanielewa vizuri. Hizi madhabahu zinapokukutanisha ndo zinakukutanisha na nafsi. Zikikutanisha na nafsi zinakufanyia maagano. Ukifanya maagano unakuwa unaishi chini ya agano. Ukiwa uko chini ya agano unakuwa mtumwa wa hilo agano lililoingiwa. Ndio maana kesho lazima tuje hapa tupambane na hayo maagano yaliyokufunga nafsi yako, tuyapige hayo maagano mpaka uachiwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uachiwe huru. Tumechoka kukaa na misukule kanisani eti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta tu mtu kakaa pale kanisani, yaani yeye haeleweki, Januari ipi, Disemba ipi, Machi ipi, hajulikani yuko wapi.
Ni mtu fulani hivi ndumila kuwili, akisikia hiki sawa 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 baba mchungaji hakuna shida, akija huku tena sawa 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 mwenyekiti hakuna shida. Yaani haeleweki, yuko huku yuko kule yuko kule. Hawa ndio wanaochelewesha kazi ya Mungu isiende. Lazima tukupange, upangike, ukae sawa. Tukisema mguu pande mguu pande, mguu sawa mguu sawa, tunaenda tunaenda, hatuendi hatuendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mimi nawaambia kitu cha kweli. Na ukitaka kwenda, dai kanafsi kako kila mahali uliko ukapeleka. Yaani wewe kesho njoo hapa tu maeneo umepeleka nafsi yako. Mungu, kuna watu wengine nafsi zenu mmeweka kwenye duka la fulani. Huwezi kununua kitu nje na lile duka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unataka kununua lazima uende kwenye hilo duka fulani. Unatoka mtaani unapokaa na penye hapo wanauza sukari, lakini unamtuma mtoto, nenda kule mjini kanunue sukari. Bei ya kule na hapa ni ile ile, ila hununui. Lazima uende ukanunue sukari kwenye hilo duka. Kwa nini? Kwa sababu na wewe kanafsi yako ndo kamefungwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Na mtu akishika nafsi yako anakuburuza anavyotaka. Anakuburuza anavyotaka. Hata itokee siku hiyo kavaa manguo ya hovyo, ukikutana ah, umependeza mama nani, kwa kweli Mungu amekuja, umependeza na nguo. Unajua kabisa ili nguo kavaa la hovyo. Kwa sababu yani wewe uishi milele, umependeza sana, uko vizuri sana. Yuko vizuri wapi wakati anavurunda? Bwana asifiwe. Haleluya. Kuanzia kesho kutwa nafikiri naanza kufundisha vitu vinavyoshika nafsi za watu. Kwa nini nafsi yako inashikwa kirahisi? Moja ya kitu kinashika nafsi ya mtu ni mtu anapokuwa ana fedha, anakamata nafsi yako. Na ndio maana hata hawa wachungaji hawa, akutane na mtu mwenye fedha akaishika nafsi yake sawa sawa, best, mtaongea mnavyoweza. Nyie msiokuwa na hela nyinyi mtaongea mnavyo. Akija mwenye hela akisema amemaliza, anaweza akaja hapa mwenye hela akamwambia huu mlango tulikosea kuweka hapa, tuutoe tuuweke pale. Nyinyi mnabisha, mna hela sasa. Sasa kweli bwana. Na anawaambia kabisa, unajua hapa huu na huu, tuhamishe hii milango ikae kwa huku. Unajua hapa ilipokaa hajakaa vizuri sana. Hebu mchungaji, tafuta fundi hapa, milango hii yote miwili tukiihamisha, tukipandisha kuta pale tulibaki dirisha peke yake, tutapata shilingi ngapi? Saa kama milioni 2. Ambia haina shida. Wakristo watafute 500,000, mimi nitawapa milioni 1.5. Uwe unapenda upende, ikuwepo kwenye ratiba, ikuwepo kwenye mpango, mtatafuta. Bisha uone. Tunakutoa kwenye uzee wa kanisa. Tutakupiga zengo wewe mpaka unatoka. Wewe ni Mkristo tu wa kawaida, unaimba kwaya, umeanza kutubishia, unajifanya wewe ndio unajua sana, tunakutafutia kakosa. Tulikuona jana ba. Sisi hatuchangamani. Kuanzia leo tutasimama kuimba kwaya. Hujaja mazoezi siku 3, tumekufuta kwenye kwaya. Tumemaliza. Uache kutusumbua. Unasumbuaje tajiri kanisani? Nini? Amekamata nafsi za watu. Bwana asifiwe. Ngoja niwape kwa mfano ambako kauko kwetu, sio hapa. Mimi sijui kama hapa kwenu kapo, ila ni huko kwetu. Nilienda usharika fulani, nilikuwa nasali hapo kwa muda fulani kule Kidamali, nilikuwa nakaa mwanzoni. Nikakuta viongozi wa fellowship tunachagua kwenye ibada ya kawaida. Yaani tukija kwenye ibada ya kawaida ile ya Jumapili ile, ndio tunachagua viongozi wa nini? Wa fellowship. Kwa hiyo wanaopiga kula kuchagua mwenyekiti wa fellowship ni hao Wakristo wote wa kanisa zima ambao fellowship hawaji, hawahangaiki na fellowship, hawajui maombi, Afu wao watuchagulie sisi kiongozi. Kwa hiyo watachagua mtu anayemtaka wao, asiwasumbue. Mimi sijui huku mnachaguaje, sitaki kuingilia. Nikamwambia mchungaji, hii kitu haiwezekani. Kiongozi wa fellowship atachaguliwa na wanaokuja fellowship. Kama wanaokuja fellowship wako watano, hao watano hao, atapatikana mwenyekiti, atapatikana mkatibu, atapatikana mtunza fedha, hao watano. Bwana asifiwe. Nini? Kwa nini hako kwa mfumo watu walikatoa kule kwenye fellowship wakaleta huku? Ni mawazo tu ya mtu mmoja, alikuja akaangalia Wakristo wote hao wana shida gani, akajua nakamataje nafsi zao. Kamata nafsi kuanzia mchungaji, wazee wa kanisa, baraza, katibu, wainjilisti, funga wote nafsi zao. Kamaliza akamwambia, sikilizeni, tulieni hapa. Kiongozi wa fellowship tunachaguliwa wapi? Ibadani. Na sisi jeuli jeuli tulipofika tukawaambia hatuchagulii ibadani. Hasa na mimi nilikuwa nina nguvu, kwa sababu na mimi nilikuwa nikisimama na uwezo wa kupambana. Kwa sababu ukitishia hela, na mimi nakwambia mimi naandaa mkutano semina nzima, tutalisha hapa na mtumishi anakuja kwa gharama zangu, nyie msitoe hata shilingi 10. Mimi nitamtunza mtumishi, nitahakikisha anakula, na hakikisha analala, na hakikisha anarudi kwao, nauli ya kuja ya kurudia, na vyombo viko pale pale kanisani, nawaambia na hela ya uchakavu wa vyombo natoa. Yaani yeye anazo hela, mimi yani ndajikusanya navyoweza, ndajinyima navyoweza. Nini? Nipambane na huyu mmoja. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Na nikamwambia mchungaji, tumenunua vyombo vya kanisa, kila weekend tunapiga mkutano wa injili hapo barabarani. Vyombo si vipo? Wahubiri ni sisi wenyewe. Kila weekend, yani sisi tunachukua vyombo na kwaya, funga kama hapo, kaa hapo barabarani, tafuta mahali wamejikusanya watu wengi, wewe unaenda tu kwa mwenyekiti na mtendaji, sio wa mtaa wa kijiji, unamwambia wewe sikiliza mtendaji, sisi kila Jumapili, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tuna mkutano hapo. Tumemaliza. Wakristo waje wasije, sisi haituhusu. Funga vyombo, weka waimbaji wanaimba, wakimaliza simama hubiri kama chizi fulani hivi. Ukimaliza kuhubiri unasema yes, tumemaliza. Semi mkutano umeisha wa siku 3, tunarudi nyumbani. Hauna gharama huo. Vyombo si vyetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wakazila kuja kanisani. Nikamwambia hapo ndo nilipokuwa napataka. Wakizila sisi tunabaki na sisi tunaendelea kuwepo. Hapa panaitwaga mtakuja. Watakuja tu. Wakasema sasa hapa tupigwe zengwe, mchungaji ahamishwe. Hajawahi hamishwa. Wewe ukienda kupeleka maneno ya umbea kwa mchungaji, umeenda umemwambia askofu, sijui kaenda karudi, na sisi tukitoka huko kuhubiri, umetoka kama hivi labda huku kwenu au unatoka mahali wamekupa mchele kilo 20, kilo 30, tenga mchele kilo 10, unaenda kwa baba askofu na mchungaji, wewe mchungaji, tupeleke hii sadaka kwa baba askofu na sisi. Unampelekea baba askofu, tulikuwa kuhubiri, tumekuletea zawadi ya mchele hii hapa. Wewe ulipeleka maneno matupu, sisi tumepeleka maneno jumlisha sadaka. Anahamaje mchungaji? Mchungaji akihama askofu hapati ule mchele tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Hakuna kitu kibaya kwenye madhabahu kama agano linalofanyikia kwenye madhabahu. Ndilo linalowatesa watu mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Mfano mzuri wa agano, waliofunga ndoa kanisani, agano la ndoa. Mfano mzuri sana ambao unaweza kuelewa kwa haraka. Sheria za agano ziko hivi. Agano lazima liwe lina makubaliano ndani yake. Ndani ya agano lazima kuwe kuna pande mbili zinazokubaliana. Ndani ya agano lazima kuwe kuna mashahidi wa agano. Lazima kuwe kuna Mungu anayelisimamia hilo agano, iwe kibinadamu au kiroho. Ndio maana ukija kanisani, mkifika hapa mbele, hawa wachungaji hao wanakukalisha pale, wataeleza mambo yote wanaweza kuyaeleza. Kuna muda unafika, kila mtu anashika kitabu chake cha nyimbo, kile cha Mwimbieni Bwana. Kuna maneno yako kwenye ile kitabu, unasimama pale, unaanza fulani bini fulani, unakubali kumuoa fulani fulani fulani, Una akili, ndiyo ninakubali, ndivyo Mungu anisaidie. Inapigwa tiki. Sheria, kanuni ya kwanza ya agano, kifungo cha kwanza kimekamilika. Wanakuja upande wa pili, kifungo cha pili, wanamuuliza na mwenzio, na wewe wa upande wa pili unakubali? 1, 2, 3, ndiyo nimekubali. Tiki. Wanarudi. Wewe sasa, ili kwamba hutatoka kwenye ile agano, unamwahidi nini huyu jamaa na mbele ya madhabahu? Unaanza kutiririka pale, mimi fulani fulani nimekubali kuwa mke wa fulani, katika shida na raha, shida magonjwa na tabu, katika siku. Unatiririka pale wenyewe. Sisi mashahidi tumejikalia, kumbe tunasubiri tupige tu kigelegele. Unatiririka, unamaliza pale sasa hivi, ndivyo Mungu anisaidie. Tunatulia. Anakuja mwanaume naye hivyo hivyo na kila agano lina alama ya agano. Bwana asifiwe. Kila agano lina alama ya agano. Utajuaje kwamba mtu ni Muhehe? Kuna alama anayo. Utajuaje kwamba mtu ni Mkinga? Kuna alama anayo. Na ndio maana angalia, Wahehe wengi utaona wana chale humu, si ndio? Ndio alama yao na wao walioitoa kwenye madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wewe hapa kanisani wanakuuliza, ili ni agano lazima liwe lina alama. Wanamuuliza bwana harusi, una alama yoyote ya kwamba huyu ni mkeo? Ndio unaanza, ninayo. Iko wapi? Unatoa pete. Pokea pete hii iwe ndiyo alama ya agano letu katika ndoa yetu takatifu. Si ndio? Unamvalisha pete papo, anatulia. Na wewe unakuja, pokea pete hii. Kakifungo kamemaliza. Na ndio maana watu wengi waga hawaelewi. Hii pete mimi nimevaa sio yangu. Mimi ya kwangu anayo mke wangu. Hii nimevaa ni yake. Ndo alama ya kwamba mimi ni wake. Bwana asifiwe. We unaishi na mwanaume, una alama gani kwamba wewe mwanaume ni wa kwako? We una alama gani? Iko wapi? Bwana asifiwe. Huna alama, ndio maana unalalamika kila siku, mume wangu mimi, yani wanawake huko, huna alama. Ulishatoa ile alama. Bwana asifiwe. Tukimaliza hizo agano, sheria inasema hivi, agano lolote lazima lisainiwe na pande zote mbili. Mnaletewa haya yote mliyosema haya kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe saini hapo. Una saini sahihi ya kwanza, unakuja cheti cha pili kile cha ndoa, una saini sehemu ya pili. Na wewe mwanaume saini hapa, naye ana saini, ana saini. Alafu angalia ilivyo. Ndoa ule ni mkataba. Kila mtu anapewa cheti chake. Na wewe shahidi saini hapa, naye shahidi ana saini, ana saini. Wale wasimamizi wako wa ndoa. Mkimaliza mnaambia jamani, kila mtu achukue cha kwake. Akikuzingua ukienda kumshtaki, una ushahidi gani? Hii hapa pana sahihi yake hapa. Na agano naye huyu hafungi ndoa nyingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Na ndio maana saizi unajaribu kupambana utoke kwenye hilo agano, huwezi, kwa sababu uliweka ushahidi pale. Bwana asifiwe. Na sisi tulikula wali ujue. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa?
Kwenye madhabahu yanapofanyika maagano ya staili hiyo ndo yanayotufunga. Tunaenda sawa? Kesho nitakuonyesha vizuri sana. Ndio yanayofanyaje? Yanayotufunga. Ndio maana Yesu namuona kwenye kile kitabu cha Luka sura 20:22 anasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akatoa akasema, kikombe hiki ni agano katika damu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe hata damu inaweza kukuingiza kwenye agano. Na ndio maana usipokuwa makini, usipojua namna ya kufuta maagano yaliyotangulia, yatakutesa kwenye maisha yako yote. Haijalishi kwenye nini. Nilikupa ule mfano muda ule mwanzoni. Mimi naishi na mwanamume na mwanamke. Yule mwanamke nina wanawake wengine huku nyuma. Naweza nikawa muda wote nawakumbuka wale wanawake. Kwa nini? Kwa sababu nina maagano nao na sijafuta yale maagano. Yatashinda na nitesa kila siku. Ndio maana unakutana na mwanaume ambaye ana maagano na Mwajuma, wewe umeolewa ni Mwanahamisi. Sasa okay, sawa. Muulize saizi hivi Mwajuma yuko wapi? Anamwambia sasa hivi Mwajuma aliolewa na mtu fulani, yuko mahali fulani, anafanya kazi fulani, alihama mahali fulani, alihamia sehemu fulani. Ana taarifa zote hizo za mwanamke wake wa zamani. Kwa nini? Kwa sababu ana maagano naye. Yale maagano kokote anakwenda anamfuatilia, yanamfuatilia. Wewe unakuja unazaa watoto, unazaa watoto kwenye agano ambalo wewe na mume wako haziivi. Watoto na wao wanachukua vile vitu, wanapeleka zile hasira na wao kwa watoto zao. Wakija wakioa wakiolewa, wanapeleka zile hasira na wenyewe kwenye ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnanielewa sawa sawa? Mnanielewa sawa sawa? Ndio maana lazima tukufundishe kuvunja maagano yaliyofanyika kwenye nafsi yako, ili usiendelee kuwa mtumwa chini ya hayo maagano. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu kinachotuharibu kwenye maagano ni namna tunavyoingia kwenye haya maagano na mikataba tunayoweka tunapokuwa kwenye haya maagano. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa kwenye nini? Kwenye haya maagano. Ndio maana juzi nilikuonyesha ule mstari wa kitabu cha Hesabu ile sura 30, ule mstari wa pili. Mungu anapomwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo na asilitangue, atafanya sawasawa na yale yote yamtokayo wapi? Kinywani mwake. Maana yake nini? Kwa hiyo kuna maisha utayaishi wewe, kuna maneno utayasema, yale maneno kadiri unavyoyasema yanakuja kuwa sehemu ya maisha yako. Siku moja nimemwita bodaboda aje anichukue nyumbani. Mimi nyumbani kwangu pana mbwa wengi sana. Kwa hiyo uwaga hawaji kiolela olela, akifika anapaki barabarani, afu ndo anasema nimefika. Wakati tunatoka naye akaniambia, kwako hapo tunaogopaga mbwa. Nikamwambia sawa. Watoto wako wazima? Nikamwambia wanaendelea vizuri. Na yule cha utundu wako? Nikamwambia mimi sina mtoto cha utundu. Sina mtoto cha utundu, sina mtoto mtundu. Yule nikamwambia umefananisha. Sina mtoto mtundu kwenye familia yangu, hayuko, hata kuwepo, hata kaa aje awepo. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, mtu awazae kufanya maovu watu humuita mtundu. Mwahi kuona huo mstari? Au hujanisikia? Ngoja nikutafutie huo mstari. Uko kwenye Mithali. Uko kwenye nini? Mithali. We kazana tu hapo sasa. Mtoto wako huyu naona kaza sasa. Yaani mimi mtoto wangu mtundu huyu. Sawa.
Mithali 24:8. Mithali 24 mstari wa 8. Mtu afikiriaye kutenda maovu, watu watamuita mtundu. Sio ametenda, anafikiria kufanya nini? Watu watamuita nini? Weka zana, watu wanauita mtoto wako mtundu au mjukuu wako mtundu sana huyu sana. Kweli huyu mtoto mtundu kweli, haina shida. Subiri akue, neno mtundu lianze kufanya kazi ndani yake. Aanze anakuibia hela, anakufanyia uharibifu nini, anafanya uovu. Ameutoa wapi? Ulisha utabiri mwenyewe tangu mwanzo. Kile kitu kilienda kikafu nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Mungu anapomwambia Musa kwenye kile kitabu tulichosoma cha mambo ya Walawi, anamwambia toa hiyo sadaka kwa ajili ya nafsi yako ya kwanza, ya pili kwa ajili ya nafsi ya watu wako. Ndio maana nimekwambia kesho tutafanya maombi na tutaachilia na sadaka. Kwa nini? Kwa sababu tunapoenda kwenye madhabahu lazima iwepo sadaka. Tunaenda pamoja? Unapoenda kwenye madhabahu yoyote lazima iwepo nini? Sadaka. Kama hakuna sadaka, hakuna uhai wa ibada. Na unisikilize, kama aliyekuloga alikuloga kwa sadaka, wewe huwezi kufunguliwa bila sadaka. Lazima utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya sadaka tu ni moja ambayo tunapishana na watu wengi. Wakristo wengi saizi ukiwaeleza habari ya sadaka watakwambia huyu mtumishi anataka hela. Na kauli yangu moja nzuri sana, huwa nasema hivi: ukiona mimi nakufundisha mafundisho ambayo kwako hayakusaidii, relax, yasikuumize kichwa, usimtukane, utamkosea Mungu dhambi, utatenda dhambi, utaenda jehanamu pasipo sababu za msingi. Kaa kimya, tafuta mafundisho ambayo wewe yanakusaidia, yasikilize hayo, afu tutakutana mwisho wa safari. Mwisho wa siku tutakutana kwenye matokeo. Bwana asifiwe. Tutakutana kwenye nini? Kwenye matokeo. Mimi napendaga niseme ukweli. Sisi watumishi tumetofautiana sana. Sawa? Atakuja mtumishi mwingine hapa, atakwambia hivi. Sema usimsikilize, msikilize vizuri na umwamini. Ukiona amani ya Kristo inakuruhusu. Atakwambia hivi, hakunaga maombi ya kufunguliwa hapa. Hakunaga maombi ya kushughulika na madhabahu. Wewe ulishaokoka, Yesu alishamaliza kila kitu. Inawezekana huyo mtumishi labda kaja na gari yake kapaki hapo nje, muulize, wewe gari uliipateje? Unajua niwaambieni tu, sisi tusiwadanganye nyie muendelee kuwa masikini kwenye kitu ambacho sisi wenyewe hatukifanyi. Kama mimi kununua leo gari inanilazimu kupiga maombi ya kutosha, kwa nini wewe nikwambie huna haja ya kufanya maombi ya kutosha? Bwana asifiwe. Mimi nakuja na kutumainisha wewe, nakwambia usijali mtumishi wa Mungu. Bwana unajua alishafanya. Hayo mambo hayapogi ya namna hiyo. Hayo mambo ya agano la kale, sio akaenda karudi, sio shida. Mbona mimi nafunga na kuomba siku 7 siku 4, wewe sikwambia ufunge na kuomba siku 7 siku 4. Mimi nafunga na kuomba, namuona Mungu anafungua njia, anafungua milango, naingia hapa, natoka hapa, naenda pale, navuka, nafanikiwa. Wewe kila siku shida yangu tuje nikwambie haina shida. Wewe muamini tu Bwana, utaona majibu. Wewe ndio tu kumwamini Mungu. Hakuna cha kumwamini Mungu. Kama kuna mahali umefungwa, lazima nikwambie hapa huwezi kutoka mpaka kufuli imepasuka. Hapa panahitaji sadaka, lazima sadaka. Usipotoa sadaka utoki. Toa sadaka utatoka. Mwambie hamna, sio lazima utoe sadaka. Sawa, wewe usitoe, ngoja mwingine atoe. Alafu mwisho wa siku tuangalie huyu amekuwa kwa kiwango gani na huyu amekuwa kwa kiwango gani. Kama shamba darasa vile. Ushasikia shamba darasa? Shamba darasa tukilimaga sisi watu wa kilimo, unatenga shamba maeneo mawili kama mbegu iko ya aina moja. Upande huu unaweka mbolea, upande huu huweki mbolea. Nukta. Subiri saa ya mavuno. Bwana asifiwe. Nyinyi si mnalima mpunga? Si kuna watu wanalima hawaweki mbolea.
Na kuna watu wanalima wanaweka nini? Wanavuna sawa. Wewe unalima nimepata gunia 12 kwenye eka moja. Mwenzako akaweka mbolea akapata gunia 40 kwenye eka moja. Sasa mimi siweka mbolea. Mpunga wangu mimi haunaga mambolea mbolea kama huo wa kwenu. Sawa, wa kwako hauna mbolea, Mungu akubariki. Utauza shilingi ngapi gunia? Una gunia 12, gunia moja 100,000, una 1,200,000. Huyu mwenzako pamoja na kwamba ameweka mbolea, tufanye gunia moja 80,000, sio 100,000 kama ya kwako, kwa sababu mpunga wake una mbolea, lakini ana gunia 40. Zidisha mara hiyo 80. Wewe hiyo hela utaitafuta baada ya miaka 3. Mwenzako akaipata ndani ya mwaka. Ndio kinachotokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaenda pamoja. Ndio maana lazima uangalie una vitu vingapi kwenye nafsi yako unataka vifunguke. Una watu wangapi ambao unataka nafsi zao zirudi kwenye mstari. Kesho tunapoingia kwenye maombi, unawabeba hao watu, unanyanyuka nao, unamwambia Mungu, sitamwacha mtu, naondoka nao hawa watu, nanyanyuka nao, naenda nao hawa, kila mtu nitaenda naye, awe anajua au hajui, nitanyanyuka naye. Na Mungu akikupa neema, mtolee kila mtu sadaka. Yaani ukichukua saizi bahasha, unachukua bahasha ya kwako, bahasha ya mume wako, una watoto wako wanne, Mungu amekupa neema, unachukua bahasha za watoto wako wanne, una biashara. Yaani ningekuwa nakufundisha kuhusu sadaka, naanza kufundisha kesho kutwa, utanielewa vizuri. Kila mtu unayemtolea sadaka, ile sadaka kazi mojawapo inafanya ni kumfuatilia yule mtu. Ni kumfuatilia yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka ni kama zawadi. Ndio maana Mithali anasema zawadi ya mtu humpatia nafasi kwenye moyo wa mtu, humweka karibu na wakuu. Unataka nafasi kwa mtu, mtolee mtu sadaka. Mtolee nini? Sadaka. Kwa sababu Yesu anasema hivi, kwa kuwa hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapo kuwepo, si ndio? Kwa hiyo mimi nikichukua, naomba bahasha moja hapa. Nikichukua bahasha au hata kama natoa sadaka ya kawaida, hii sadaka nikaja nikaiweka hapa, lakini siweki kwa ajili yangu. Kumbuka ile mambo ya Walawi, siweki kwa ajili yangu. Bahasha hii naweka kwa ajili ya watoto zangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya huduma yangu, ziko hapa. Kwa hiyo Mungu anapoanza kufuatilia kimoja kimoja, zile sadaka zinapoenda kwa Mungu kule juu, zinapoanza kumsumbua, hii sadaka inamsumbua kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mke wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nawapaga tu mfano huu. Sisemi haya mambo ili utoe sadaka. Mi imani yangu wage nasema hivi, kutoa sadaka sio lazima. Kutoa sadaka ni hiari. Mimi huwezi kunilazimisha kutoa sadaka, sababu ni hiari. Biblia ndio imeandika hivi, kutoa sadaka ni hiari, sio lazima. Na ukiona mtu hajatoa sadaka sio hana, ila hataki. Ndio Biblia imeandika hivyo. Ukiona mtu hatoi sadaka sio hana, hataki. Hakuna mtu hana sadaka, ila tu watu hawataki kutoa. Biblia ndio imeandika hivyo, sio mimi. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka mtakazotoa mikononi mwao ni hizi zifuatazo. Akaziorodhesha. Kanuni alisema hivi, ambaye moyo wake unampa kupenda ndo atoe sadaka, ambaye moyo wake haumpi kupenda asitoe. Ukiona mtu atoi sadaka hajapenda. Ukipenda utatoa. Ukitaka kujua kama unapendwa na mume wako au upendwi, sio akwambia I love you, anatoa vingapi kwa ajili yako? Ndio kipimo. We unajitoa kwa ajili yake kwa vingapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.